Unaweza ukawa unamchukulia msanii Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara, kwenye familia ya kawaida tu ya wakulima. Mpaka this time around unaweza ukawa unamchukulia kwamba ni msanii wa kawaida, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna ripoti kubwa ambayo tuko nayo kutokea nchini USA kuhusiana na mauzo ya ticket ambayo inatolewa na DJ Storm 6 ambaye pia ni moja kati ya mapromota wa show hii ya Harmonize kule nchini Marekani. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna ripoti nzuri kuhusiana na show ya Harmonize, na huenda hii ikaja ikawa mapinduzi ya shows kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize huenda hii show ambayo anaenda kuifanya leo, ambayo ataifanya Ohio nchini Marekani, huenda ikawa ni show ya kihistoria kutokana na ripoti ambayo tayari imeshatoka kutoka kwa mtu ambaye anauza tiketi anayefahamika kama DJ Storm 6, ambaye Harmonize amemwamini na kuweza kumpa kusaini naye deals la yeye kuwa promoter wa shows zake. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya leo, usiku wa leo, mtu mzima Harmonize anaenda kufanya show yake Ohio, lakini kesho pia atamove yeye pamoja na mtu mzima Ibra kwenda kule Houston ambako wataenda kukiwasha, lakini pia tarehe 18 Septemba wataenda Phoenix na majiji mengine mengine ambayo nitakusogeza nayo baadaye. Lakini this time around hii sio case. Case ni kwamba taarifa ambayo imetoka this time around kutoka kwa mtu mzima DJ Storm 6 kuhusiana na mauzo ya tiketi, kama nilivyokuambia hapo awali, ni taarifa nzuri. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye, inabidi ubonyeze maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Kama ukiona ni mekundu jua bado huja subscribe, umeyabonyeza bila shaka. Alafu utaona alama ya kengele inakuja hapo, na hiyo itakupa uhakika wa kwamba umejiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa day and night, ambazo tutakuwa tukizi unlock from Monday to Sunday, from January to December, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Sasa kabla tujaenda mbali, sisi hatupendagi kwenda mbali, kwanza tuangalie maendeleo ya kimsanii ya msanii kimuziki. Mtu mzima Harmonize tunafahamu siku 5 zilizopita aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye miondoko ya mapiano na video, ni moja kati ya video safi kabisa ambayo imetengenezwa na Lady Shot hapa hapa nchini Tanzania. Ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni imekaa namba 2 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini ikiwa imepata viewers zaidi ya milioni 3 kwenye mtandao wa YouTube. Imemaliza siku 5, imepata likes 51,000, imepata dislikes 3,200 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers 2,760,000, kitu ambacho si cha kawaida, huku ikiwa imepata zaidi ya comments 8,600, kitu ambacho si kidogo. Sasa hapo awali nilikuahidi kwamba nitakusogeza na ratiba the way ambavyo imekaa, lakini kikubwa ni kwamba DJ Storm 6 ambaye pia ni muuzaji wa hizi tiketi na ni promoter wa shows za Harmonize ambazo anaenda kuzifanya zinafahamika kama Harmonize World Tour, ni moja kati ya watu ambao wamesharipoti kwamba watu kibao wameweza kufurika kuweza kununua tiketi hizo ili waweze kwenda kumshuhudia mnyama mkali Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambaye mapema hii leo ataweza kuambatana na ma DJ wengine ambao ni San, Oxy, Calvin pamoja na Brian, na ataweza kukiamsha maeneo ya Ohio, USA. Na ameshaeleza kwamba watu wengi wamejaa, wamefurika bila kujali kwamba show za watu wa Afrika zimekuwa zikijawa na watu kutoka Afrika, lakini DJ Storm 6 anasema watu wa aina zote, wazungu, weusi, wa China, wote wamefurika tayari kuweza kununua tiketi za kuweza kuingia kwenye show ya mtu mzima Harmonize tonight. Lakini pia inabidi ufahamike kwamba siku ya kesho pia Harmonize atapata nafasi ya kuweza kuperform, na penyewe itakuwa ni huko huko maeneo ya Ohio, lakini pia atapata nafasi ya kuweza kuperform na Mkenya mmoja ambaye anafahamika kama Redsan. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa muziki, most especially wa genge au muziki wa Kenya, utakuwa unamfahamu vizuri Redsan kutokana kwamba ni moja kati ya wanamuziki ambao wanaimba dancehall safi kutokea nchini Kenya, na aliwahi kucollaborate na mwanadada ambaye anafahamika kama Sha kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Sasa Harmonize pia atapata nafasi ya kuweza kuperform naye. Nakumbuka ameondoka na Ibrahim na Mpunga, wengi wakimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Ibrahim au Ibra, all the way from Konde Music Worldwide. Kwa hiyo hizi ni pongezi kubwa inabidi ziende kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kutokana kwamba Msanii kutokea Tanzania, msanii ambaye alianza akiwa amekuwa signed chini ya record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, alimsaini 2015 na kumwachia 2019. Kuona msanii kama huyo anaenda kujisimamia na kuenda kufanya show yake kubwa, the way ambavyo watu wanashobokea tiketi and all that, hiki si kitu kidogo, hiki inabidi tukichukulia kama kitu kikubwa, kutokana kwamba mwisho wa siku, kesho na kesho kutwa kinaenda kuupeleka ile sehemu ambayo tunahitaji mziki wetu uweze kufika, mziki wa Bongo Flava ambapo tunahitaji mziki tuweze kuufikisha. Bana, mtazamo wangu kwa upande wa mtu mzima Harmonize this time around na utoa sasa hivi, utaweza kuniprove wrong kwenye comment section, na sisi tutaweza kuzijadili pia comments zako. Bana, Harmonize kwa sasa ndo msanii ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa najua unakubali au unakataa. Kama unakubali au unakataa, utaniwekea kwenye comment section na utaweza kuniprove wrong kwa kutumia facts kwamba sio kweli au ni kweli. Lakini ukiachana na swala hilo, ndio mtu ambaye ngoma zake zina bang sana club this time around, na most especially watu wengi wanapenda kuenjoy na kuwa fun wakiwa club, wakiwa kidimbwi, wakiwa I don't know, Tabata kwenye mabata huko, wakiwa pande tofauti tofauti. This time around mtu mzima Harmonize ndio mmoja kati ya wasanii wa Bongo ambao ngoma zao zikipigwa klabu kila mtu lazima atingishike. Kwa hiyo hii imekuwa kama ni nyota njema kabisa kutoka kwa msanii Harmonize. Sasa kesho na kesho kutwa tunategemea Harmonize aweze kubeba tuzo nyingi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wana tuzo chache hapa nchini Tanzania licha ya kwamba ana mafanikio makubwa. Yaani Harmonize anazidiwa na 20% tuzo, 20% ana tuzo ambazo amezipata ndani ya siku moja. Harmonize anayo tuzo moja ambayo aliipata kutokea Afrima kama Best Upcoming Artist na alipata mwaka 2016. Tokea siku hiyo hajawahi kupata tena tuzo, na ni kitu ambacho inabidi sasa kibongo bongo hivi inabidi turudi nyuma na tuanze kuwapigania wasanii wetu ili uweze kufika zile level ambazo tumekuwa tukizihitaji wasanii wetu waweze kufika na waweze kuirepresent vizuri game la mziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba ma legends, nikiwazungumzia kina Professor Jay, nikiwazungumzia kina Lady Jaydee, nikiwazungumzia kina Master J, kina P-Funk Majani, waliweza kuplay part yao na kuweza kuachia vizazi vipya ambao wanaenda kuumiza this time around kuweza kuwakilisha game la mziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Afrika, nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kuweza kutengeneza ajira kwa vijana tofauti tofauti na kuweza kupanua wigo wa vijana kuweza kujipatia kipato, kutokana kwamba wanaajiriwa ma dancers, wanaajiriwa ma photographers, wanaajiriwa ma designers, wanaajiriwa watu tofauti tofauti, I don't know, ma location managers, wanaajiriwa ma directors. Kwa hiyo kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ni moja kati ya viwanda ambavyo vimewaajiri vijana wengi hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.